What is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya maisha ya chuo. Leo ikiwa ni siku nyingine tena na mada nyingine tofauti tunaenda kuongelea. Leo tunaenda kuongelea kuhusu kujiandaa na kujiajiri, kwa sababu unavyosoma mara nyingi unakuwa unategemea kupata ajira, right? Lakini wana graduate ni wengi sana, yani hapo tu mwaka wenu ulipo vyuo mbalimbali wapo pia wanasoma kozi hiyo hiyo. Kwa hiyo wanaohitimu ni wengi. Soko la ajira linakuwa limezidiwa na watu ambao wote wanataka ajira hiyo hiyo moja. Ndio maana hata sisi katika kipindi chetu unakuta inaitwa interview, wanaenda watu kibao, yani kibao, unajua. Kwa hiyo kunakuwa na option nyingi sana kwa wale wa ajiri kuchagua mtu ambaye wanamtaka. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa na kitu kingine cha kufanya ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo leo ndo tunaenda kuongelea mada hiyo, maswali ya kujiuliza ili ujue ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya mtaani zaidi ya kitu ulichokusomea. Ukija mtaani ukiwa na skill nyingine itakusaidia zaidi kuendeleza, au utakuwa unafanya skill yako unajipatia kipato kwa sehemu huku ukiwa unafanya kazi yako au unatafuta ajira, au hata ukipata pia hiyo skill yako inaweza kukusaidia. So yeah, haya ndo maswali ya kujiuliza ili ujue ni kitu gani unaweza kukifanya, right? So swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza ili utambue kitu gani cha kufanya maisha baada ya, kwenye maisha yako baada ya chuo, au ili uwe na skill nyingine zaidi ya uliyosomea, ni jambo gani ambalo wewe unaweza kulifanya, jambo gani unapenda kulifanya, jambo gani linakuja kiurahisi sana wewe kulifanya. Kwa hiyo kwa mfano, nitoe mfano mimi yani uandishi au kutengeneza content, right? Inakuja kwa urahisi sana. Kwa hiyo naweza nikafanya hiyo, nikapewa kazi hata ya muda mrefu, zile project nini, nikafanya kwa muda mfupi sana. Yani napenda maneno yanakuja kiurahisi kwangu, napenda kuandika, unaona nikiandika watu wana appreciate kwamba maneno yamekaa vizuri, si ndio? Kwa kitu gani unapenda kufanya, kitu gani kinakuja kwa urahisi wewe kufanya, kitu gani unajiona unafanya, kitu gani unaweza kufanya hapo ulipo, si ndio? Apart from ulichosomea, kumbuka tunaongelea skills nyingine za nyongeza. Haya, swali la pili ni una skills gani nyingine? Kwa hiyo kwa mfano mimi napenda kuandika, lakini labda kwa mfano naweza video editing, sio kitu ambacho nimekisomea, lakini naweza video editing. Au kwa mfano naweza graphic designing, ni skill ambayo ninayo, si ndio? Kwa hiyo unabidi ujiulize skill gani nyingine unayo apart from tu mechanical. Kwa mfano mimi nimesomea mechanical, so labda mbali tu na kufanya welding, kitu gani kingine ambacho naweza nikakifanya, na skill nyingine ipi? Kwa hiyo na skill labda ya video editing, na skill labda ya graphic design, na skill labda ya content writing, umeona, proposal writing, project writing na kadhalika, si ndio? Alafu swali la mwisho ambalo unaweza kujiuliza ni unaweza vipi kutengeneza hela kutumia skills na ujuzi ulionao, kutumia kile unachoweza kufanya. Kwa hiyo unaweza vipi kutengeneza hela? Yaani sasa hapa nina skill ya graphic design na skill ya video editing, nawezaje kutengeneza hela kutumia hizi skills nilizo nazo? Umeona? So unazibadilisha zile skills zako kuwa source of income, ikuzalishie pesa, si ndio? Hiyo chanzo chako cha pesa. Na yeah, I think watu wengi wanafikiria kuwa nikimaliza chuo nitaajiriwa hivyo na hivyo, ndio maana unakuta mtu wa hajijengi pia. Ukiwa chuo una muda mwingi sana wa kujijenga, instead labda ya kucheza game unaweza kuwa unajifunza graphic design. Kuna wengine tulimaliza nao walikuwa wamejifunza graphic design, sasa hizi ni madesigner wakubwa tu na hata hawajaajiriwa, wanafanya hiyo kazi na walijifunza akiwa chuo. Kuna wengine walijifunza photography wakawa chuo wakatumia boom kununua cameras, unaona, mpaka wanamaliza chuo wako vizuri, ni photographers wazuri na unaelewa. So you can still build other skills ukiwa chuo badala ya kutumia muda labda kucheza game, kuangalia movies za Korea. Unaweza ukafikiria maisha yako baada ya chuo yatakuwaje na kuanza kuyajenga kufikia huko unakotaka kuwa. So haya ni maswali ambayo natamani ujiulize ili kujua mambo gani unaweza kuyafanya badala, yani mbali tu na kozi yako, mambo gani nyingine, skill gani nyingine unaingia nayo mtaani ambayo itakusaidia wewe kwenye soko la ajira, itakuweka kuwa tofauti kwenye soko la ajira, au itakusaidia kujiajiri pia, kwa sababu ni jambo zuri pia kujiajiri, right? So yeah. Kitu kingine ambacho nataka kukwambia, jaribu kufanya vitu mbalimbali, try everything. Try photography, uone kama unaweza, unaona, try editing, yani try everything. Usiseme tu kwamba bana mimi siwezi au bana mimi hivi na hivi. Try vitu ili ujue kama utaweza, utakipenda, Ukifurahia ukikifanya, unajiona unafanya kwa muda mrefu, try everything and try ili upate kile kitu chako ambacho unakipenda. So yeah, that's it for today. Tunaongelea mambo serious kidogo baada ya kumaliza chuo, but yeah, ni mambo muhimu kuyajua wakati uko chuo. Subscribe, share, like, comment. Niambie video gani ungependa kuiona kwenye channel hii. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.